Kwenye kanisa kwenye joto, basi nina mashaka na wewe nyumbani kwako. Amen. Sasa hivi unaweza usinielewe katika haya ninayoyasema, lakini kuna wakati utakuja kunielewa na utasema kwamba kwa kweli lile neno lilikuwa la kunisaidia. Nawezekana sasa hivi ukasema sasa huyu naye nini, mbona anatusema sema sana? Lakini ni kwa ajili ya kukusaidia, ni kwa ajili ya kukusaidia ili uvuke hapo mahali ulipo uingie mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unakuja nafsi yako haitaweza kuongea. Mwalimu wa asubuhi wa Sunday school ametuambia nini hapa? Babu yake alikuwa anajipenda sana, kweli uongo? Na alikuwa anaongea sana akisema naye na wengineo. Lakini wakati ulifika ilikuwaje? Hakuwa na uwezo wa kuzungumza. Wakati huo utatamani kumsifu Mungu, hautaweza. Utatamani kumwabudu Mungu, hutaweza. Ninaye mdogo wangu mimi ambaye ni marehemu. Alipokuwa amelazwa hospitali kule Moshi, wakati ndo anakata, yani amebaki, nafikiri ndio siku usiku wake akawa amekata roho. Akawa anaimba na nyimbo alikuwa akiimba, neema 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 imefunuliwa, neema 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 imefunuliwa. Na hizo nyimbo hizo kuzisikia saa hizi zikiimba tena, kwa sababu watu hawako kwenye neema na hawaioni neema. Watu wako kwenye matatizo yao, ndio maana wanaimba matatizo yao, bado wanamtafuta Yesu. Akaimba, akaimba, aliimba akiwa katika roho. Lakini aliimba katika roho kwa sababu yule mtu wa rohoni alikuwa tayari anaandaliwa katika safari yake ya kuondoka. Na aliimba, alikuwa kwenye wodi, watu walikuwa wanamtazama, wagonjwa wako pale wanamtazama, na sisi mashahidi tulikuwepo mchana, tumeenda kumpelekea chakula kumwangalia. Aliimba maneno ambayo aliyasema ndio nafikiri alikuwa ni ya mwisho. Akasema, nyinyi mnashindwa kumwimbia Mungu, kwa sababu yeye alikuwa anaimba anataka watu wamuitikie, na watu walikuwa wanamshangaa wamuitikie. Kama mnavyonishangaaga mimi nikilia hapa, watu hawaitiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia mnashindwa kuitika sasa hivi, wakati utafika hamtaweza tena kumsifu Bwana. Wakati akaanza kuhubiri Injili, utafika hautaweza kumwabudu Bwana. Pumzi yako sasa hivi bado unapumua, ni vizuri ukamsifu Bwana, ni vizuri ukamwabudu. Akahubiri we, akujua kwamba ndio ilikuwa neno lake la mwisho, wosia na waachia wagonjwa mahali pale, na akaondoka usiku huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha na hili liwe neno la kuhusia kwako. Wakati ambapo unayo pumzi, I say usifikirie kesho inakuja. Kesho nilishawaambiaga hata siku moja hutakaa uione mpaka siku unaondoka kwenye dunia hii. Kila siku utakuwa unaiona leo, lakini sio kesho. Kwa hiyo kila siku unaposema kwamba kesho nitafanya, kesho itakuwepo, si kesho ipo, haitakuja. Na matokeo yake unaweza ukajikuta kwamba kesho ikawa hujaiona tena na ikawa hivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inapofika mahali pa kumwadhimisha Mungu, fundisha kinywa chako, kwa sababu mwili unasubiri maelekezo ya nafsi yako. Na nafsi tumejifunza ina vitendea kazi. Sasa kama vile vitendea kazi bado havijatiishwa chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu, nafsi haiwezi kutoa maagizo kwa mwili ili mwili utekeleze. Inapofika mahali mwili unatakiwa kuabudu na nafsi haijatoa maagizo, kwa sababu nafsi imefungiwa upande mwingine, ndipo pale utaona mtu amekaa na kutazama tu kama vile hayupo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini inapofika mahali ukiambiwa muadhimishe Mungu, muadhimishe Mungu, inawezekana ndiyo neno lako la mwisho na likawa uponyaji wako na kukuvusha na ukajikuta ukaingia mbinguni kwa hayo utakayoyasema mahali hapo. Kwa hiyo usije ukamzuilia Mungu pumzi yake. Alikupa pumzi ili uweze kumwadhimisha yeye. Naomba itumie vipasavyo. Usitumie pumzi yako mahali pasipostahili, itumie mahali panapostahili. Kuna watu ni wazuri sana wa kuongea kule mtaani. Kuna watu ni wazuri sana wa kuongea na watu maneno mengine, lakini ni wadhaifu na wameshindwa kuongea na Mungu. Ulipewa pumzi ili useme naye. Unapofika wakati wa kusema naye, sema naye. Yapo maneno mengi ambayo Roho Mtakatifu utakapokuwa umefanya maamuzi ya kufanya hayo, utamsikia akisema na wewe ili uweze kuyasema. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni wakati mzuri ambao tunakwenda tena tunaingia katika ibada ya neno ambapo tupo tunaendelea, tuko katika somo letu la ukombozi. Yale maombi tulikuwa tunataka kufanya, nilitaka iwe ndio nafunga ukurasa wa sehemu ya kwanza ya somo hilo la ukombozi. Sasa tumeenda nalo wiki tatu, tukasema tutaomba, tutaomba, wacha na leo tena tumsihi Mungu tuweze kuipata hiyo nafasi ya kuomba. Kwa hiyo naomba, yamkini ungeomba ungemwambia Mungu atiishe nafsi yako iweze kukaa na kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Atiishe nafsi yako isichoke kukaa kumsikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana, ili msichoke mapema. Ukienda katika akili za kibinadamu, kama mlivyoambiwa kwamba uwezo wa mwanadamu kusikiliza ni nusu saa, ni kweli utakaa nusu saa hautaweza tena, lakini bado mamlaka ni yako ya kutiisha mwili ili iweze kusikia na kukaa mbele za Mungu. Amen. Unaweza ukatiisha nafsi yako, unaweza ukatiisha mwili wako na ukaamua kukesha usiku, si ni wa kulala, si ndio? Lakini ukiamua si hulali, si ndio? Sasa kwa nini usiamue kukaa kumsikiliza Yesu? Si umeona ni rahisi eh? Kwa hiyo ni maamuzi. Kwa hiyo fanya maamuzi ya kukaa na kumsikiliza Yesu na usichoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya maamuzi ya kumsikiliza Yesu na mwambie tumbo nyamaza, kwa sababu si unafungaga. Wakati mwingine si unakosa pesa za kula hata kama hujafunga. Kwa hiyo wakati mwingine unaposhindwa kufunga, Mungu anakufungisha kwa lazima, anakunyima hela ya kula ili ufunge. Lakini huna wa kumlaumu wakati huo ukiwa huna hela ya kula na utakaa na hiyo njaa, si ndio? Basi na tuweze kujifunza pia, inapofika wakati Mungu anataka kutuhudumia ama kusema na sisi, tusiweke kisingizio cha kwamba muda wa kula umefika, kwa sababu ukiwa kwenye shughuli zako wakati mwingine unapitiliza hata muda wa kula. Kweli uongo? Si kweli? Kwa hiyo sasa kama tunafanya hivyo, ni kitu rahisi sana kuweza kujiweka kwenye kipimo, na hivyo ndio vipimo. Mwalimu wa asubuhi ametufundisha nini? Wacha ni quote. Maana kuna vitu muhimu sana alivisema hapo, mimi nikaviandika nikasema alisema uliokutana nao ni kipimo chako. Wale ambao ulishakutana nao hao ni kipimo chako. Ni kipimo kwa sababu ni jinsi gani walikuandaa kwa ajili ya yule utakayekutana naye mbele, si ndio? Akasema yule ambaye hujakutana nao ama wale ambao hujakutana nao ujiandae kiroho namna ya kukutana nao. Unajiandaaje kiroho? Kutokana na wale uliokutana nao kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilivichukua nikasema hivi ni vya muhimu sana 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 sana. Na kila stage, yani kila wakati, stage ni kila, sasa stage ni kitu gani? Kila hatua unayopita lazima ujitafakari. Hatua yote unayopita nayo katika maisha yako lazima ujitafakari katika hatua hii. Ukishindwa kujitafakari, hautaweza kujua unakoelekea ni wapi wala ulikotoka ni wapi. Utaenda tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nimekamata hivyo vitu vya muhimu sana. Kasema la mwisho ni kwamba alisema tena, akajisema kabisa, akasema msije mkasema huyu jamaa anaongea ongea. Nikasema sasa na wewe sio jamaa, wewe ni mtumishi. Ila alikote akasema msije mkasema huyu jamaa anaongea ongea tu hapa. Maana alikuwa anaongea mambo ni ya msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema wewe John, wewe ni mtumishi, wewe sio yule jamaa anaongea. Ukisimama madhabahuni wewe ni mtumishi, kile unachotoa ni Yesu anatoa. Akasema tafakarini mambo madogo ili ushinde mambo makubwa. Kuna vitu vidogo katika maisha yako ambavyo usipoweza kuvitafakari hivyo, ukabaki unakodolea macho vile vikubwa ambavyo havijakufikia, kamwe hautashinda hivyo. Lakini vile vidogo ambavyo ndio ukichukua muda na kuvitafakari, maana yake unavitafakari na kuvitendea kazi, ndio vitakuvusha hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka unafika kwenye vile vikubwa na unapokea uwezo wa kushinda vile ambavyo ni vikubwa. Amina. Kwa hiyo mara nyingi watu kushindwa kwao kuko hapo. Hayo ni mambo ya msingi sana alikuwa anasema mtumishi wa Mungu, japo mwenyewe alijidharau akajiita jamaa. Futa hiyo, wewe sio jamaa wewe. Ulikuwa unatufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikutumia kutufundisha. So mimi hayo niliyakamata na nikaona ni ya msingi na ni ya muhimu sana. Kama ni jambo dogo na kitu kidogo, ni kazi ndogo, chochote kidogo ulichopewa ukakidharau, ukakichukulia cha kawaida na unachuchumilia kile kikubwa, hiyo sahau, kile kikubwa hakitakufikia kamwe, kwa sababu kidogo ndicho ambacho kitakufikisha katika kikubwa kwa jinsi ambavyo utakavyokichukulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaendelea katika somo letu. Mimi nimechukua hayo, mimi sijui umechukua nini, kwa sababu kila mtu ana ya kwake aliyochukua. Tunaendelea na somo letu la ukombozi, na ningetamani kama nilivyosema leo tuweze kuingia kwenye maombi, ndio maana nikatangulia mambo ya kusema tuvumilie. Sasa lakini tukishindwa, kwa sababu Roho Mungu akienda sana, basi bado tutampa nafasi, kwa sababu yeye ndio mmiliki na ndio mweza. Yamkini anaona kwamba kuna vitu vingine ambavyo bado watu wanahitaji kuvisikia, kwa hiyo anaona anazuia kwamba tusije tukafika pale mahali. Kwa sababu ilikuwa nikimaliza maombi haya nitafunga somo la ukombozi, sitalifundisha mpaka tutakapokuja kuingia tena katika hatua ya pili. Kwa hiyo kama anaona kwamba kuna sehemu ambazo za msingi lazima Ziendelezwe, basi tutamwachia nafasi mwenyewe. Amina. Nakumbuka wiki iliyopita tuliangalia zile hatua, kuna vitu ambavyo tuliviangalia alafu tukaamua tukaangalia vitu viwili vya msingi ambavyo tuliomba, pamoja na kwamba ilibidi tuombe lakini haukuwa wakati wa kuomba. Amina. Tulikuwa tunaangalia kuhusiana na ile hali ambayo mtu anasema sasa mimi ningefanyaje? Umeona eh? Sasa mimi ningefanyaje? Ilibidi iwe hivyo. Sikuwa na jinsi, nilikuwa na nusuru maisha yangu, hali ndio imefanya nifanye hivyo. We acha tu niombee. Tukaona kwamba mtu huyu anakuwa akijifariji na hayo. Hayo ni maneno ambayo mtu anakuwa amejifariji nayo, lakini kumbe katika kujifariji hapo ni kwamba ukuta wa wokovu wake unakuwa umebomolewa na madhabahu ya wokovu wake inakuwa imebomolewa. Kwa hiyo mtu anapofika kuanza kuishi kwa maisha ambayo hayana mwelekeo, bali nafsi yake inamwambia tu basi wacha tu mimi nifanye tu hivi, sasa ndio imebidi nifanye hivyo. Huyu mtu kwamba kuna kuta zimeshabomolewa. Na nakumbuka tuliingia kwenye maombi yale, iliwaongoza katika yale maombi, lakini kama nilivyosema tuliomba lakini hatukuwa tunastahili kuomba. Sasa kuna vitu nataka tuviangalie ili ndio tuingie sasa katika maombi. Yaani zile hatua, kwa sababu hizo ni zile hatua tulisema hatua zipi za kufanya ili kutoka hapo, kuondoka katika hiyo hali ambayo mtu amefika stage hiyo ya mwisho kusema sasa basi tu wacha nifanye hivi. Hizo ni hatua ambazo tunapashwa kuna vitu tunapashwa kuviangalia ili tuweze kuona kwamba mtu unawezaje ukajiepusha na hatua hiyo, kwa sababu unaweza ukaiponya nafsi yako katika hizo hatua ambazo hizo hatua ni mbaya sana, kama tulivyoona wiki iliyopita kwamba ni hatua ambazo pia huwa zinamfanya mtu, ukiwaona watu wa madawa ya kulevya ni hatua hizo ziliwafikisha. Ukiona watu walivuta bangi kama alivyosema John, ni watu walifikishwa hapo. Kuna kitu ambacho kilimfanya akafika hapo, akawa na sababu ya kufanya hivyo. Ukiona watu wanaenda kufanya ukahaba, ukiona mtu anafanya wizi, yani kuna sababu, lakini ile sababu ndio ilivuka uwezo wake wa kufikiri, wa kuamua, wa kujizuia. Kwa hiyo ndio akafika akaanza kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa maana zile hatua ambazo tuliona za mtu kuwekewa kikwazo Kibaha na kwenda kuangukia Mbeya ndio ambazo zimemfikisha huyu mtu akafika hapo mahali anapokuwa amefika. Kwa hiyo alikuwa anaenda polepole polepole polepole, kuta inatolewa tofali moja, mara inaangushwa hapa kidogo, inaangushwa hapa kidogo, mara ya kwisha anakuja kuelewa nini kinaendelea katika maisha yake, ukuta mzima wa wokovu ulishabomolewa kwake. Lakini sasa tunafanyaje ili tuweze kujenga ukuta huu? Kwa maana ukuta unapokuwa umeshabomolewa, ina maana sasa adui hahitaji kupiga hodi. Anapiga hodi wapi? Na wewe umekaa uwanjani. Kwa hiyo ni kazi yake kuingia na kufanya anachotaka na kutoka saa anayotaka. Akiamua kuingia akalala hapo, sawa. Akiamua kuingia akashinda masaa kadhaa, sawa. Kwa hiyo mtu anafanya vitu vingi tu, yaani kama ni mambo ya vitu vingi vinashindwa anashindwa kujizuia, anafanya mambo ambayo hayastahili. Kwa hiyo tunaona na yale anayoyafanya mara nyingi ama kwa 100% yanakuwa yanaathiri mfumo mzima wa uendeshwaji wa maisha yake, kimwili, kiroho. Mfumo wake unakuwa umeharibika, kwa sababu mtu anayeingia kwenye masuala ya kuvuta bangi, ina maana mfumo wa kiroho na wa kimwili umeharibika. Mtu anapoingia kwenye masuala ya kula madawa ya kulevya, ni mfumo wa kimwili na wa kiroho umeharibika. Mtu akiingia kwenye masuala ya ukahaba, mfumo wa kimwili na wa kiroho umeharibika. Akiingia kwenye wizi, hali kadhalika. Kwa hiyo inaathiri sasa sehemu zote mbili. Kwa hiyo shetani akija akipiga, ina maana ni mwili unaathirika na roho inaathirika. Kwa hiyo mtu anaathirika mpaka unakuta wengine ndio wanakwenda kufanyiwa rehabilitation. Na kila ninapoenda mazoezi kuna timu ya vijana huwa nakutanaga nao hapo. Yaani mpaka tumeshajuana na marafiki zangu huko mitaani sasa hivi waliokuwa wanavuta unga. Tuwajuana kwa sababu ya yale maeneo ambayo tunakutana. Lakini wao wakiwa na shughuli zao na mimi nikiwa na shughuli zangu. Mimi niko kwenye shughuli zangu za mazoezi na wao wanaenda kwenye rehabilitation. Wanaenda kutengenezwa. Kwa nini? Kwa sababu wameathirika. Ukiwaangalia unaona mwingine, kwa mfano mwingine ndio huku meno yote yashangolewa. Sasa nikasema huyu alingolewa akifanya nini? Lakini siwezi kumuuliza. Lakini unakuta mfumo mzima, ile system ya maisha yake, labda aliingia kwenye kupigana ama alienda akaiba ama I don't know, ama alianguka wako tu. Unawaona kabisa, mwingine unamuona tu anaenda yuko hivi. Yaani kabisa unafikiri kwamba ndio ametoka kuvuta, lakini Hana, imekolea ndani ya mwili. Kwa hiyo mfumo wa kimwili umeharibika, psychological amekuwa affected, kinafsi ameharibiwa, kiroho ndio kabisa. Kwa hiyo sasa hivi wanaanza kutengenezwa sasa ili waweze ule mfumo uweze kurudi. Unaona mahali waliko sasa, ule mfumo, ile system ya utendaji kazi katika mwili urudi, katika nafsi irudi, na katika roho irudi. Kwamba katika roho iweze kurudi kwa maana ya yeye kuweza kufika mahali na kuona ule utu, ubinadamu wake, kwa sababu ubinadamu ndio umeondoka pale. Na katika nafsi anatengenezwa ili aweze kurejeshewa ufahamu, sababu huyu mtu hana tena ufahamu. Ndio maana wakifika kufanya vitu hivyo wanashindwa hata kufanya kazi. Mtu akishavuta vile vitu anabakia kukaa hapo na kufanya vitu vya ajabu ambavyo sivyo. Kwa hiyo wanarudishwa ili wapate ufahamu wa kufanya kazi. Na katika mwili pia wanaathirika, kwa sababu mwili unakosa nguvu za kufanya yale ambayo ni ya muhimu katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunataka tuone sasa kwamba hizo hatua za kutoka hapo sasa tulizitaja mbili, kwamba ujenge ukuta wa wokovu wako na ujenge madhabahu ya wokovu wako. Na katika kujenga hivi vitu viwili, katika ile kujenga ukuta, na nafikiri sikumbuki kama nilisema habari za Nehemia. Nilisema eh? Kwa hiyo nilitaja kuhusu Nehemia kwamba Nehemia alipoletewa taarifa ya kwamba ukuta wa Yerusalemu umebomolewa, yeye aligeuka upande wa pili akaingia kwenye rehema. Kwa hiyo maana ya kujenga ukuta za wokovu wako ni kuingia kwenye rehema, kwa sababu system imepinduliwa. Kwa hiyo system hairudi pasipo kuingia kwenye rehema, kumsihi yule mwenye nguvu aweze kukurejesha katika ile nafasi, kwa sababu wewe mwenyewe unakuwa huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata tunaona kwamba nimetoa mfano wa hawa ambao ni wa madawa kulevya, hawawezi wao wenyewe. Unakuta mwingine anasema mimi nimejaribu nimeshindwa, najaribu nimeshindwa, lakini wanapo attend ile clinic, wanapohudhuria hiyo kliniki, kwa sababu wameenda kwa yule ambaye ana ufahamu na uwezo na vifaa vya kuwafanya waweze kurekebika. Kwa hiyo ndo kila siku wanaenda pale, yani uone kitu cha ajabu, hawapewi zile dawa kwenda nazo nyumbani, kwa sababu wanatambulika hawa ni wagonjwa, kwamba wanaweza kwenda nyumbani wakatupa hizo dawa. Kwa hiyo wamepewa kila siku lazima wahudhurie kliniki, sio kwa kazi nyingine, wapewe kidonge pale, kunywa nikiona. Tunaona hiyo kazi. Kwa hiyo anapewa kunywa hapa nikiona, ili tayari imeshaingia mwilini iweze kumsaidia. Na pale pale wanafundishwa namna gani ya kuweza kuanza kufanya kuwa useful, yani kuweza kufanya vitu. Kwa hiyo wanafundishwa namna ya kufanya vitu vidogo vidogo, na wanapofanya vile vitu vidogo vidogo wanaambiwa kabisa, yani mfumo ule unawasaidia kuhifadhi hata fedha, na pesa hizo hawaambiwi waziweke wenyewe, wanaambiwa wazilete pale, wawekewe pale. Kwa nini? Kwa sababu wakibaki nazo wao wenyewe wanaweza kwenda kununua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila wakifika pale, kabla hawajaanza kupewa ile dawa, wanapimwa kwanza. Sio kwamba unafika tu unapewa kidogo. Unapimwa kwanza. Kuna kipimo, kuna mashine wanapimwa nayo ambayo inaonyesha mfumo mzima wa ndani yako, kama umekunywa, kama umetumia hiyo kitu tena tokea jana ulivyotoka pale. Kwa hiyo mfumo ule ikionekana kwenye system kwamba umetumia, unarudishwa, hupewi dawa. Unarudishwa, unaambiwa nenda ukaje na uje na mtu wa nyumbani kwenu. Yaani kama ni babako, ni mamako, ni ndugu yako, ni nani wako atakaye kuja ili aweze kusemeshwa kuhusiana na wewe. Kwa hiyo wanapimwa ndio wanapewa dawa, alafu pesa wanawekewa, si ndio shilingi 500 500. Sasa unaona pale mtu huyu anaanza kurejeshwa, uwezo hana, yani hapo kabisa kuta zishabomolewa, hamna kitu tena. Madhabahu ambayo alikuwa ameisimamia ya maisha yake kama mwanadamu, ambapo sasa madhabahu hiyo ya maisha ni ule uwezo wa mwanadamu ambaye amepewa kwa maana ya akili, nguvu za mwili ili aweze kufanya kazi, umeona? Lakini sasa mtu huyu ile madhabahu imebomolewa. Kwa hiyo ilivyobomolewa ni kwamba hawezi kufanya kitu. Ni mtu anaishi, unamuona anazunguka, lakini ni kama mzoga, lakini kwa sababu hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo sasa wanasaidiwa pia katika kujenga ile madhabahu ya maisha yao, unaona? Kwa hiyo wanaambiwa, wanaleta shilingi 500, zinawekwa, zinahifadhiwa, wanaandikiwa, zinahifadhiwa. Alafu baada ya muda fulani kama mtu ana uhitaji wa hiki na hiki ndio wanapewa. Kwa hiyo wanafuatiliwa kwa karibu sana. Na usifikiri kwamba ni hivi hivi wanapewa. Wamepewa na vitambulisho. Wana na vitambulisho kabisa, ambapo hata wakienda, mimi mara kwanza nilifikiri ni wafanyakazi wa kule Tumbi. Mara ya kwanza, maana nikiwa naona wanavaa vitambulisho. Sasa nikasema baba mmoja tunafanya naye mazoezi, ndio siku hiyo nikaa nimemuuliza, ndo akaniambia hao ni waathirika, ndo akanieleza. Nikasema okay, mimi nilifikiri ni wafanyakazi Kwa hiyo wanaenda kazini, lakini unaangalia tu ni wafanyakazi ile, kwa sababu kuna giza giza, huwezi kuwaona vizuri. Kukiwa kumeng'aa ndio unawaona vizuri. Wamekongoroka, muone, yani kijana mdogo lakini amekongoroka. Sijaona alisema alikuwa mzee. Alionekana kuwa mzee, umeona? Kwa hiyo wamekongoroka, yani unamwangalia mtu amechoka kabisa, unaona. Lakini jinsi wanavyoenda unaona kwamba mimi tokea mwaka jana, sijui ni mwaka juzi, na waona wanaenda, sura naona zikienda zikibadilika hatua kwa hatua. Wale ambao ni wageni ndio unawaona kabisa, ndio hao unaona kwamba bado wako vile, lakini wale wa zamani unaona siku zinavyoendelea wanaenda wakibadilika. Kwa hiyo tunaona wanatengenezwa, wanarejeshwa. Kuna system ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuwarudisha tena katika ule mfumo mzuri wa kuishi. Kwa hiyo Nehemia alipoambiwa kwamba ukuta umebomolewa, ilibidi aingie kwenye rehema ili kutafuta ni namna gani na ni jinsi gani mtakavyoweza kufanya ili huu ukuta uweze kujengwa tena. Kwa hiyo alimrejelea Mungu wake, yeye akasimama mahali palipobomoka. Na nakumbuka tuliangalia hiyo ilikuwa katika sura ile ya kwanza na kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 11. Kama nilieleza basi ndio iko hapo. Na tukiangalia katika kujenga madhabahu ya wokovu tulimuona Elia. Elia alijenga madhabahu ya wokovu. Nafikiri pia nayo nilisema, si ndio? Alijenga madhabahu, tukamwona na Nuhu pia alijenga madhabahu. Baada ya safina kukita pale kwenye mlima ule wa Ararat, basi alijenga madhabahu pale na tukamwona Mungu. Nakumbuka nilisema kwa sababu tukamwona Mungu alirudisha lile agano la uumbaji wake kwa maneno na matamshi aliyokuwa amesema ya kwamba pale akafungulia na hatua nyingine ya wao kula nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tuangalie nini maana ya kujenga huo ukuta wa madhabahu na nini maana ya kujenga madhabahu, na kujenga ukuta wa wokovu, na nini maana ya kujenga ukuta wa madhabahu ya wokovu, ili sasa kuyafahamu haya ndio tuweze sasa yatuingize mahali ambapo tutaingia kwenye maombi leo. Amina. Na vitu vichache vya kuangalia sasa, ni Roho wa Mungu tu kama ataenda kwa ufupi haya. Cha kwanza, cha kwanza ni toba. Amina. Toba hiyo namba moja ni A, lakini hiyo ya kusema toba ni namba 1. Hatua tuseme ni hatua. Tena ujibu kwa moyo, wewe unafanya. Roho Mtakatifu ni shahidi.
Sasa hivi nafanya.
Kama una uhakika sema tu hapana, ama sina uhakika, nafanya nusu, nafanya robo, sijafanya kabisa.
Sasa hivi hapa nafanya, lakini nyuma kuna mengine
Ulikuwa ya kunusu nusu, sawa kabisa. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Uko katikati, safi kabisa, bado tuko safarini. Na ni kweli. Unafanya? Amina. Bado. Sio yote, bado tuko safarini, sawa. Na wewe? Tutendi kwa ukamilifu. Mchungaji unafanya? Mama unachuchumilia haya kwa ukamilifu? Unafanya kwa ukamilifu? Sio kwa ukamilifu. Amina. Na wewe? Robo tatu. Unakaza mwendo ili uweze kufika. Paulo alisema nayachuchumilia, bado nakaza mwendo ili niweze kufikia ile medali yangu. Napiga ngumi sio kama napiga hewa. Yaani anataka kila akipiga ngumi yake ilenge. Kila akijaribu akitendea kazi ikubali, awe amefanya kikweli. Kila akigusa afanye kikweli. Ndio akasema napiga ngumi sio kama napiga hewa. Sasa haya yote kwa nini tumeulizana hivi? Hatuna kitu cha aibu. Hata na mimi pia nilitubu. Nisiwaulize nyinyi, na mimi pia nilitubu nikaacha kwenye kuyatendea kazi, yani yanipasayo kuyatendea kazi na chuchumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunayachuchumilia? Kwa sababu hatujafika. Bado tuko wapi? Tuko safarini. Bado tuko duniani. Na yako mambo ambayo wakati mwingine yanakukamata, unajikuta umefanya nini? Umeghafilika. Alafu kisha unarudi tena unaanza unaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika kutenda itupasao kutenda, tunatofautiana tu zile hatua. Kwamba huyu yuko hatua ipi? Labda mimi niko robo, mwingine yuko robo tatu, mwingine yuko nusu, mwingine karibia anafika hivyo. Lakini tunafanya nini? Tunayachuchumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilichotaka kusema hapa, nataka kurudi tena kule, sasa nitazima mic kule, kwamba kanisa kama kanisa leo hii limefika kwa zile hatua ambazo tumeziangalia wiki iliyopita. Hatua zile za kwamba ilinibidi tu nifanye hivi.
Ndio maana unakuta kwamba watu sasa hivi wanafanya yale ambayo hayatustahili kufanya. Sisi tumeokoka, lakini tumezoelea dhambi. Huo ni ukweli na ndicho hicho ambacho kinachoendelea katika kanisa. Sasa kitendo cha kwamba kanisa limezoelea dhambi, na maana yake liko kwenye ile hatua ambayo tumeiangalia. Sasa ningefanyaje? Yaani hiyo ndio misemo sasa. Kwa hiyo ilibidi nifanye hivi. Nilikuwa na nusuru maisha yangu. Acha tuwe niombee tu. Mnakumbuka si mliandika hayo? Yayo yote yale yanatamkwa. Na ndiyo yale yanayomfanya mtu anafika mahali pa kukaa kwenye mazoea fulani. Lakini sasa kumbe sisi kile ama hiyo hatua ambayo iliyotushikilia, nataka uelewe kabisa hicho ni kikwazo shetani alichokiweka kwenye kanisa. Ni kikwazo alichoweka kwenye kanisa na kulifanya kanisa halitembei tena. Liko hapo linafanya hivi. Kwa sababu linafanya miguu hivi, kuna mtazamo wa kibinadamu wa kuona kwamba tunatembea. Lakini tukiingia kwenye mtazamo wa kiroho hatutembei. Ni miguu tu ndio ambayo tunaoirusha. Ni miguu ndio tunaorusha. Kwa sababu katika kutendea kazi ni kutoka hatua na kuingia hatua. Ni kutoka hatua na kuingia hatua. Kutoka hatua kuingia hatua. Lakini sasa tunakuja stage ambayo hao wenzetu wako nayo leo, ndio ambayo nilianza nao sasa. Nikasema leo si mnasikia wana hivi na hivi, leo si mnasikia wanafanya hivi, si mnawaona, na mpaka wengine wanapata na vyeti, wanafundishwa hiki na hiki na kile. Sasa stage ambayo waliofikia nayo sasa hivi, kanisa tusipokaa vizuri, Biblia inasemaje? Wa kwanza atakuwa wangapi? Wa kwanza atakuwa wangapi? Ndio maana hilo neno. Na wa mwisho ndio atakayekuja kuwa wangapi? Kwa maana wao wanapolipokea lile neno sasa hivi, ikifika hatua ya lile neno likajaa kwa wingi ndani yao, kwa sababu kuna wengine sasa wanalitendea kazi, lakini bado kama ninavyosema kwenye kuchuchumilia na katika zile hatua, lakini ikifika lile neno likajaa kwa wingi ndani yao, wataacha kumtenda Mungu dhambi. Si ndio nini Zaburi inasema hivyo? Neno lako likae kwa wingi ndani yangu ili nisikutende dhambi. Kwa hiyo wataacha kutenda dhambi. Sasa sisi kwa udhihirisho ya kwamba neno halijakaa kwa wingi ndani yetu, ndio maana twaishi katika dhambi. Na kama ndio hivyo, ina maana kwamba ndio maana hatuna cha kutendea kazi. Kwa sababu ni nini tuliambiwa tutendee kazi? Neno, si ndio? Neno gani tuliambiwa tutendee kazi? Lile tulilolisikia, si ndio? Tulisikia injili gani? Tulisikia neno gani? Hivi wewe uliposikia injili, wewe uliambiwa unaweza kufanya dhambi nusu? Tuliambiwa acha dhambi, si ndio? Tulisikia hiyo, acha dhambi. Kitenda dhambi unaenda wapi? Jehanamu ya moto, si ndio? Sasa hilo neno hilo ambalo tulilisikia halipo tena ndani ya moyo. Na kwa sababu halipo ndani ya moyo, inakuwa ngumu kulitendea kazi, ngumu sana. Maanake ni nini? Kwa kushindwa kulitendea kazi lile neno, ina maana tumeshindwa kufanya yatupasayo. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Tumeshindwa kufanya yatupasayo. Hata sijui kama leo tutaomba. Neema ya Mungu itoshe. Labda nitaenda na hatua moja tena tuombe kimoja tena. Tumeshindwa kufanya yatupasayo. Na kama tumeshindwa kufanya yatupasayo, tunarudi reverse. Tukirudi reverse kufanya yatupasayo, kabla ya kufanya yatupasayo tulisema nini kama uliandika? Leo hii si tumetoka kusema, si nimewapa vitu vitatu. Kuacha. Kama hatufanyi yatupasayo, ina maana hatujaacha. Si tunarudi nyuma tu sasa. Maana yake nini? Hatujaacha, si ndio? Na kama hatujaacha, kinafuata nini kule nyuma tena tukirudi reverse? Hatujatubu, hatuna toba ya kweli. Kama hatuna toba ya kweli, maana yake ni nini? Tunamtania Mungu. Sasa hatari iliyoko hapo ni ule mzaa tunaofanya sisi, kwamba siku itafika Yesu atakuja kuchukua kanisa lake, hatutaenda. Kwa nini? Hatuna nguvu za kwenda. Ndio maana nikatoa mfano wa watu wanaokula madawa kulevya.